Swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Waheshimiwa wabunge, kama ilivyo ada, ninayo majina hapa ya wabunge wengi kidogo ambao wameomba kuuliza maswali ya kisera kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tutaanza na Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kupata fursa ya kuuliza swali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na kazi nzuri iliyofanywa na kamati ya mawaziri 8 ya kutatua migogoro kati ya hifadhi hususan TFC na TANAPA, lakini bado kuna vijiji ambavyo bado havijafikiwa vikiwemo vijiji katika wilaya ya Mbeya. Je, ni lini kamati hii itarejea kukamilisha hilo zoezi muhimu kwa maeneo yaliyobaki nchi nzima? Nashukuru. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nyenza, mbunge wa Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali iliunda timu ya mawaziri 8 kwa ajili ya kuhakiki vijiji ambavyo vina changamoto au migogoro kati ya vijiji hivyo na hifadhi. Na mnatambua waheshimiwa wabunge, tulipata taarifa za awali za utekelezaji huo na bado kazi hiyo inaendelea. Mheshimiwa Nyenza anahitaji kujua lini kazi hiyo itakamilika ili tuweze kwenda kule Mbeya. Nataka nimhakikishie kwamba kazi iliyofanywa awali ambayo ilibaini vijiji vipatavyo 900 kama 75 hivi, na kati ya hivyo ilithibitika kuwa vijiji 920 kuwa havikuwa na matatizo na bado vilikuwa vinatakiwa kuishi huko kwenye maeneo ambayo tuliyahifadhi lakini hayana tija. Bado serikali inakusudia kutambua vijiji kadhaa vyenye migogoro ya aina hii kati ya vijiji na hifadhi, pale ambako tunaona kwamba uhifadhi wake hauna tija kwa malengo yaliyokusudiwa, vijiji hivyo vitapata nafasi ya kuendelea kushiriki shughuli za kijamii kwenye maeneo hayo. Pindi kamati itakapokamilisha, tutakuja kutoa taarifa nyingine tena baada ya taarifa ya awali, na naamini sasa naielekeza kamati ile pia kuweka mpango kazi wa kwenda Mbeya vijijini kuona huko ambako mheshimiwa mbunge anasema bado hatujafika, waone vijiji hivyo, lakini pia aina ya mgogoro uliopo na nini tufanye baada ya kuhakiki. Kwa hiyo kamati ya mawaziri wale 8 itakapokamilisha kazi hiyo tutaipata. Lakini nitoe wito, tunatambua tuna migogoro mingi. Iko migogoro ya mipaka kati ya vijiji na vijiji vyenyewe, iko migogoro ya wafugaji na wakulima. Bado nielekeze kwenye mamlaka za serikali za mitaa, hususan waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, lakini tunashuka chini kule kwa watendaji wa kata na vijiji kuhakiki migogoro hii na tujiridhishe kuwa inakamilishwa huko huko kwenye ngazi hiyo, badala ya kutegemea mawaziri ambao wako hapa Dodoma wasafiri waje kwenye vitongoji na vijiji, badala ya kuwa wamekamilisha kule na mawaziri wapate unafuu wa kutekeleza hili. Tukifika hatua hiyo ya kila mmoja kuwajibika kwenye nafasi yake, hii migogoro itapungua kwa kiasi kikubwa, kama sio kuimaliza kabisa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Lea Jeremia Komanya. Swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi hii muhimu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na changamoto ya ukame kujirudia rudia nchini kwetu, na matokeo yake ukame huu umeleta athari nyingi ikiwemo mifugo kufa kwa kukosa malisho. Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, serikali ina mkakati gani wa muda wa kati na wa muda mrefu wa kukabiliana na ukame huu hususan kwenye malisho ya mifugo?
Nakushukuru.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Komanya, mbunge wa Meatu kama ifuatavyo. Amezungumzia ukame na anataka kujua mpango wa serikali wa kukabiliana na ukame huu. Ukame unaojitokeza mara nyingi nchini ni mabadiliko ya hali ya tabia nchi ambayo yanaleta athari ya kukosekana kwa mvua, na hasa pale ambako athari hizo zinapelekea kutopata mvua, kama ambavyo mwaka huu na mwaka uliopita hapa nchini kwetu maeneo mengi yalikuwa makame kwa sababu hakuna mvua. Hii ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia ukame huu unaweza kutokana na uharibifu tu wa mazingira ambao wananchi wanaofanya kwenye maeneo yetu kwa kukata misitu na maeneo ambayo tunategemea sana kuwa na mvua. Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira imeendelea kutoa elimu ya wananchi kuhifadhi mazingira kwenye maeneo yao ikiwemo misitu ili isaidie kuleta mvua kwenye maeneo hayo, kuachana na ukame. Hiyo ndio njia moja muhimu ambayo mimi naiona. Lakini pia umehusisha maeneo ya malisho ya mifugo. Kutokana na ukame huu, ni kweli hatupati malisho, na kwa hiyo ni lazima pia tuhakikishe kwamba tunaendelea kuhifadhi mazingira hayo tupate mvua ili malisho mengi yaweze kupatikana. Ukiondoa ukame, lakini bado hata Wizara ya Kilimo na Mifugo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi wanajitahidi sana kutoa elimu kwa wafugaji kuhakikisha kuwa wanafuga kitaalamu kulingana na ukubwa wa malisho walionayo ili kukabiliana na upungufu wa malisho ambayo kwa sasa yanakuwa yanapatikana kwa sababu ya kuwa na mifugo mingi zaidi. Jana tumelizungumza hapa ndani ya Bunge juu ya Ngorongoro kule, uharibifu unaoendelea kule Ngorongoro itakwisha. Lakini hili ni sisi wenyewe ndio tunaweza kukabili nalo, na kwa kuwa serikali imeweka mkakati wa kuelimisha umma juu ya uhifadhi wa mazingira, lakini pia Wizara ya Mifugo inaendelea kuelimisha wafugaji ili tuanze kuandaa malisho kwa kuhifadhi malisho, lakini pia tuweze kuchimba visima kupata maji ya chini na kuanza kumwagilia kwenye maeneo ambayo tumeyatenga kama maeneo ya malisho. Lakini kwa ujumla wake kwenye mifugo tumefanya jitihada kubwa sana za maeneo yetu yale ya ranch. Tumegawa vipande pande, tunaita blocks, na kuwagawa wafugaji ili kila mmoja aweze kutunza maeneo hayo, na ikiwezekana pia na kupanda nyasi ikiwa ni njia ya kupata malisho mapya ili mifugo iweze kuendelea. Nitoe wito sasa kwa Watanzania, ili kukabiliana na ukame ambao unaendelea, ni lazima tuungane pamoja, turekebishe, tuache tabia kukata miti na misitu kwenye maeneo tulionayo, ili misitu hii iweze kutusaidia kupata mvua za kutosha. Na nitoe wito pia kwa ndugu zangu wafugaji, waendelee kufuga kitaalamu, tuwe na mifugo michache unayoweza kuihudumia, ikiwemo na kupata na malisho, ikiwezekana pia hata kuboresha malisho kwa mifugo ulionayo, badala ya kuwa na ng'ombe zaidi ya 2000 ambao huna uwezo wa kuwafuga na kukosa malisho. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wangu kwa swali ambalo Mheshimiwa mbunge ameliuliza. Asante sana.
Mheshimiwa Idi Kassim Idi, mbunge wa jimbo la Msalala.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwepo na ongezeko la bei za bidhaa mbalimbali nchini kote, lakini hasa mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, jimbo la Msalala, na hususan bidhaa hizo ni mafuta ya kula, sabuni, lakini pia vifaa vya ujenzi kama nondo, simenti. Nini sasa kauli ya serikali juu ya ongezeko au mfumuko wa bei katika bidhaa hizi mbalimbali? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Idi Kassim, mbunge wa Msalala kama ifuatavyo. Kumejitokeza siku za karibuni kupanda kwa bei kwa baadhi ya bidhaa zinazozalishwa hapa nchini.
Upandaji wa bei hizi wakati mwingine ni wa makusudi unaofanywa na baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu, lakini pia upatikanaji wa malighafi. Viwanda vyote ambavyo vinazalisha hapa nchini, vingi miongoni mwake vinategemea malighafi kutoka hapa nchini na malighafi zipo. Lakini nakumbuka siku tatu nne zilizopita Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, mbunge wa uwekezaji, viwanda, biashara, amezungumza na taifa kwa kuwaambia kwamba uko mkakati wa baadhi ya wafanyabiashara waovu wasiokuwa na nia njema wa kupandisha bidhaa kwa makusudi tu. Moja, kwanza wanazalisha kidogo sana ili kutengeneza upungufu mtaani ili bei ziweze kupanda. Lakini mbili, kumekuwa na utamaduni sasa wa baadhi ya wafanyabiashara waovu kukaa pamoja na kujadili tu bei ziweje na kusababisha mfumuko wa bei. Na sisi serikali tumeligundua hilo, na ndio kwa sababu Waziri Dr. Kijaji ametoka hadharani kutueleza mkakati wa serikali. Naunga mkono kauli yake, lakini pia natoa agizo kwa wafanyabiashara kuacha tabia hiyo ovu inayopelekea jamii kushindwa kupata bidhaa kwa gharama nafuu, kwa sababu wakati tunawekeana mikataba na wakati tunajenga mazingira rahisi ya uwekezaji nchini, lengo la kwanza kubwa ilikuwa ni kupata bidhaa kwa wingi, kwa bei nafuu, lakini pia zipatikane wakati wote. Sasa wengine wanaanza kukiuka masharti yetu, na Mheshimiwa Waziri ametoa ultimatum kwao, na mimi narudia tena, hatutasita kuchukua hatua kwa wafanyabiashara ambao wanaweka mkakati tu wa kutaka kusumbua jamii na kununua bidhaa kwa bei juu ya juu bila sababu yoyote, kwa sababu bidhaa tunazo, malighafi tunazo, na viwanda vipo. Uboreshaji ndani ya serikali wa uwekezaji tumeufanya kwa kiasi kikubwa, na kila siku tunakutana nao na wanaeleza namna ambavyo tungependa serikali iwe, na sisi serikali tunafanya. Kwa hiyo hili ambalo unalieleza Mheshimiwa Spika, hili ambalo Mheshimiwa mbunge ameeleza, serikali itaendelea kuchukua hatua kali na tutasimamia upandaji wa bidhaa hizi usiende kupanda mara zote. Nataka niagize taasisi yetu inaitwa FCC ambayo inasimamia haki za wafanyabiashara katika kufanya biashara, ihakikishe inafanya ukaguzi wa kina kila bidhaa zinazozalishwa na mauzo yao, walinganisha na uzalishaji wao, uwezo wa kiwanda kwa mwaka, tuone kama je, wanazalisha kwa kiwango kile kile tulichokubaliana au wamepunguza uzalishaji kutengeneza upungufu, na kwa nini wanapandisha bei kati ya kiwanda na kiwanda, bei zinatofautiana. Hili nalo tutalifanyia kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niahidi kwamba tutalifanyia kazi kupitia taasisi zetu za ndani ya serikali kama alivyoahidi Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda, mbunge wa viti maalum.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi kumuuliza Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 1994 aliyekuwa Waziri Mkuu ndugu yetu Samuel Malecela alitoa tamko juu ya mabasi yanayosafiri usiku na kusema yasisafiri usiku. Tamko lile alikuwa na sheria wala sera. Ni nini serikali sasa inasema? Kwa kuwa nchi yetu sasa imekuwa ni nchi ya kati na uchumi unatakiwa uende mbele, unaonaje kwamba mabasi hayo yaruhusiwe kutembea usiku na mchana ili tuweze kuongeza kipato na hasa pato la taifa kwa Watanzania wote, kwa kuwa mabasi yakifanya mchana peke yake tunalala usiku bila kuingiza fedha yoyote. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwakagenda, mbunge wa Mbeya, lakini sio Mbeya mjini, mbunge wa mkoa wa Mbeya kama ifuatavyo. Mara kadhaa tumekuwa tukitoa maelekezo hasa kwenye eneo la usafiri kulingana na hali ya usalama iliyoko nchini. Wakati huo agizo hili lilitolewa kwa sababu mara nyingi mabasi yalikuwa yanatekwa yanaposafiri, Na tulikuwa tunalazimika pia kuweka jeshi la polisi kila basi linaposafiri ili kuhakikisha kwamba wasafiri wanasafiri salama. Ni kweli kwamba sasa usalama umeimarika nchini na serikali inaendelea kuimarisha zaidi usalama nchini. Umuhimu wa hilo jambo upo, lakini tutawasiliana na vyombo vya ulinzi wa usalama kuona kama je, wamejiridhisha kwa kiasi gani kwa usalama huo, ili tuanze kuruhusu mabasi kufanya kazi wakati wote ili kuboresha uchumi, lakini kuwafanya abiria kuwa na mipango binafsi ya kibiashara ya kusafiri kutoka eneo moja mpaka eneo jingine katika kuendesha biashara zao kwa uhuru mkubwa. Lakini katika hili lazima pia tutoe wito kwa Watanzania. Kudumisha amani na usalama na utulivu nchini ni muhimu sana, kwa sababu malengo yetu ya kuboresha uchumi wa nchi, kama nchi haiko salama hatutafikia malengo. Na wito uliotolewa Mheshimiwa Mwakagenda unaendelea kusisitiza na kuonyesha umuhimu wa taifa hili kuendelea kuwa salama, ili wale wanaoamua kufanya biashara zao wakati wowote wafanye biashara hizo. Na tumeanza pia kutoa wito hata kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kupitia masoko yao makuu kuhakikisha kwamba masoko haya yanafanya kazi masaa 24 ili kuwaruhusu hata wanaokuwa bize mchana kutwa kwenye ofisi zao waweze kufanya hivyo wanapopata muda wa mapumziko ambayo pia ni usiku, kama ambavyo tunaona kwenye nchi zilizoendelea za wenzetu, watu wanaenda shopping center, biashara zinafanya masaa 24. Na pia sasa tunataka pia Tanzania hiyo ijitokeze kuanzia kwenye masoko yetu, lakini pia kwenye usafiri. Kama ambavyo nimeagiza vyombo vya ulinzi hasa jeshi la polisi kupitia kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya waendelee kufanya tathmini hiyo kwa haraka ili tupate taarifa hiyo tuweze kutoa vibali hivyo kusafiri nyakati hizo ili kazi ziendelee. Asante sana.
Mheshimiwa, asanteni sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Swali langu linahusu huduma ya umeme. Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua na thamini, lakini vile vile naipongeza serikali kwa juhudi kubwa sana za kuhakikisha kwamba taifa hili linakuwa na umeme wa uhakika. Nafahamu vile vile kwamba kumekuwa na initiatives nyingi za serikali ikiwemo hii ambayo imetolewa tarehe 30 Juni 2014 ambayo ni ya Electricity Supply Industry Reform Strategy and Roadmap. Katika utafiti huo inaonekana kuna matatizo makubwa ya generation, transmission pamoja na distribution. Sasa TANESCO inaonekana kuhemewa na kazi hii, hasa kwa kuwa tunakwenda kuwa na umeme mkubwa kutoka Mwalimu Nyerere Hydropower Supply. Kwa hali hiyo, serikali haioni kwamba muda muafaka sasa wa kwenda kuifumua TANESCO ili tuwe na makampuni matatu ya generation peke yake, transmission peke yake pamoja na distribution kama ilivyo katika nchi nyingine, hata majirani zetu Kenya, Uganda, South Africa na kwinginepo. Nakushukuru sana sasa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, swali hili unao uhuru wa kulijibu kwa sababu nilikuwa nafuatilia sehemu ya mwanzo, alikuwa anaeleza sera nzima ya mambo ya umeme, lakini hapa mwishoni naona yuko mahususi. Kwa hiyo unao uhuru wa kulijibu ama naweza kumwagiza Mheshimiwa mbunge alete swali ambalo litajibiwa na waziri anayehusika.
Mheshimiwa Spika, naomba ridhaa yako angalau hili eneo la mwisho naweza kulitolea ufafanuzi kama ambavyo Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge wa Kinondoni, mwanamichezo, alivyouliza. Shirika letu la umeme nchini linafanya kazi kubwa sana, na kazi hiyo kubwa ambayo inafanywa kwa sasa lenyewe ndio linazalisha, lakini TANESCO pia inasafirisha umeme na inafanya kazi ya kugawa. Unapofanya jukumu hili pia tunaangalia na maslahi ya taifa, kwamba maeneo haya Unaweza ukawa umeyakatakata ukawapa watu tofauti tofauti, ikakuletea athari kwenye usalama wa nchi pale ambako nchi inahitaji umeme wakati wote, halafu mmoja miongoni mwao anafanya mambo anayotaka tu, halafu kashindwa kufikia malengo ya kupeleka umeme kwa wananchi. Lakini tunapokea ushauri wako. Hali tulionayo sasa nchini, maeneo yote yanayozalisha umeme tunaendelea kuzalisha umeme. Tuna maeneo ya maji, tunapopata mvua za kutosha kama sasa maji yamejaa, kwa mfano Kidatu, Mtera, tuna maji ya kutosha na uzalishaji unaendelea. Kwa eneo hili halina matatizo. Kwenye eneo la gesi pale Kinyerezi uzalishaji unaendelea. Lakini pia maeneo mengine ya maji tunatumia mafuta yanaendelea pia na uzalishaji. Kwa hiyo TANESCO kwa sasa maeneo yote ya uzalishaji upo. Changamoto tulionayo sasa ni miundombinu iliyopo kwenye maeneo haya ya uzalishaji. Hii inapelekea pia hata sasa unaona kuna baadhi ya maeneo umeme unakatika, lakini sababu ya kusema miundombinu. Sasa nini mkakati wa serikali? Moja, tumewapa kazi TANESCO kufanya tafiti. Wanaweza kuja kwenye hatua hiyo ambayo Mheshimiwa mbunge ameipendekeza, pale ambapo tutakuwa tumejipanga na tunaona nani tunampa jukumu la kuzalisha, nani anasafirisha, lakini pia msambazaji ni nani. Inaweza kuwa ni taasisi za serikali ambazo pia lengo lake ni moja. Kwa hiyo tukifikia hapo kupitia tafiti tunayoendelea sasa na shirika letu la umeme nchini, tutaweza kufikia hatua nzuri. Lakini mbili, swala la usambazaji, kama ambavyo umeona serikali leo ina mkakati wa kupeleka umeme mpaka vijijini, na hii hatua tutaifikia kwa sababu tumefanya kazi mzuri sana na leo umeme unapatikana mpaka vijijini, na bado kazi hiyo inaendelea, na malengo yetu kufikia Disemba mwaka huu tuwe tumefikia vijiji vyote nchini kupata umeme. Kwa nini? Tuna uhakika wa uzalishaji na bado tunaendelea kutafuta maeneo mengine ya uzalishaji. Bado pia shirika letu limetoa nafasi kwa taasisi kuja kuwekeza kwenye uzalishaji. Kwa hiyo nchi yetu itakuwa na umeme wa kutosha, na kwa maana hiyo eneo la uzalishaji halina matatizo kabisa. Na tutajiimarisha pia kwenye eneo la miundombinu ya kwenye eneo la uzalishaji, usafirishaji na ugawaji kwenye maeneo haya. Kwa hiyo nachukua ushauri wako, tutaufanyia kazi, na hivi TANESCO wanafanya kazi hiyo. Tukishakamilisha haya, tutatoa taarifa kwenu waheshimiwa wabunge, na hasa mheshimiwa mbunge ambaye ametoa pendekezo hili, tutakupa mrejesho wa hatua ambayo tutaifikia. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, upungufu wa watumishi katika halmashauri zetu limekuwa ni tatizo kubwa sana, na kwa mfano tu halmashauri yangu ya Mkalama ina upungufu wa zaidi ya walimu 800, na kwa kuwa nchi yetu sasa haina tatizo la wataalamu na vijana wengi wanasubiri ajira, kwa nini sasa serikali isianze kujaza nafasi wazi mara moja pale mtumishi anapostaafu au anapotangulia mbele ya haki, kwa sababu mtumishi huyo tayari yuko kwenye bajeti inayoendelea, badala ya utaratibu wa sasa wa kusubiri halmashauri ziombe vibali, jambo ambalo huchukua muda mrefu na linaongeza ukubwa wa tatizo. Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa mbunge wa Mkalama kama ifuatavyo. Ndani ya serikali kupitia Wizara ya Utumishi, Ofisi ya Rais Utumishi, imeweka utaratibu mzuri tu wa kupata watumishi katika kuziba mapengo au watumishi wapya. Pale ambako inatokea bahati mbaya mtumishi ametangulia mbele za haki, tunao utaratibu wa kujaza pia kwa kutangaza nafasi mpya. Lakini hili linafanywa baada ya kufanya uhakiki wa kina kwa vipindi vya miezi 3, miezi 6 au mwaka, kuona tuna mapungufu ya watumishi kwa kiasi gani na wangapi wa kada ipi wanahitajika kujazwa. Kupitia Wizara ya Utumishi inacho kitengo maalum, Tume ya Utumishi, ambayo pia wanafanya uratibu kupitia wizara zote na mahitaji yake. Na kwa hiyo unaweza kuona tunachelewa kutangaza nafasi hizo kwa sababu kwanza lazima tupate database ya mapengo ya watumishi wa serikali kwa kada, lakini pia na idara, ili tuone idara hii tutakapotangaza mahitaji ni mangapi, Kwa ajili ya wizara zote, ili tunapotangaza tunatangaza mara moja, tunahitaji watumishi 1000 alafu wanagawiwa kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo kazi hii inapofanywa katika kipindi cha miezi 6 mwaka, tunaona kama inachelewa, lakini inasaidia serikali pia kutambua idadi ya wafanyakazi waliopo na mahitaji, lakini pia na kuziba, halafu tuendelee pia na kusimamia maslahi yao wakati wote. Kwa hiyo nikuhakikishie tu Mheshimiwa Mbunge kwamba zoezi hilo linaendelea la kuziba mapengo, kuanzisha sekta mpya, lakini na kujaza sekta hizo, na kwa ujumla vibali hivi vinapotakiwa, vinapokamilika utafiti huu, tunaomba kibali kwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais Mama Samia tunamuona anatoa vibali wakati wote kwa ajili ya kuajiri kada mpya. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba kazi hiyo inaendelea kufanyika na mamlaka husika kupeleka takwimu na taarifa Wizara ya Utumishi kupitia Tume ya Utumishi, na zinatangazwa wakati wote. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mohamed Said Issa, mbunge wa jimbo la Konde.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi kumuuliza Waziri Mkuu swali langu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Zanzibar, chama cha soka cha Zanzibar ZFA mpaka leo kimeshindwa kupata wanachama wa FIFA. Na sababu kubwa iliyotolewa ni kwamba Tanzania tayari ni mwanachama wa FIFA. Najua kuna juhudi zinazofanyika ili Zanzibar iwe mwanachama wa FIFA. Lakini kwa vile imekosa kupata wanachama kwa sababu ya kutumika jina la Tanzania kupata wanachama, je, serikali inaisaidia vipi Zanzibar kuweza kupata kupitia chama cha soka cha Tanzania ambayo ni TFF zile faida ambazo inazipata kwa ajili ya kuendeleza soka la Tanzania iweze kupeleka pia Zanzibar kabla ya Zanzibar haijatatua changamoto iliyopo katika usajili wa FIFA?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, swali hilo litajibiwa na Mheshimiwa Waziri wa Michezo anayehusika. Wakati swali hilo katibu utalipangia siku atauliza kama swali la msingi. Mheshimiwa Esther Amos Bulaya.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2018 tulipitisha sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii na lengo kuu ilikuwa kuunganisha mifuko, lakini vile vile kuhakikisha maslahi ya wafanyakazi yanaboreshwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kupitisha sheria hiyo, matarajio ya wafanyakazi hayakuzingatiwa na matokeo yake hayati John Pombe Magufuli alisitisha matumizi ya sheria ile. Na mpaka sasa hivi baada ya kusitishwa, ongezeko la watumishi wanaostaafu kwa hiari limeongezeka, ongezeko la fao la kujitoa limeongezeka, na mifuko imekuwa ikilemewa kulipa mafao ya wastaafu kutokana na watu kuto kujua hatima yao na kuamua kuwahi kustaafu kabla ya wakati. Je, ni lini serikali mtaleta mabadiliko ya sheria ambayo tayari mlijikomiti zaidi ya mara tatu hamkufanya hivyo, ili sasa wastaafu wetu wawe na uhakika wa maisha yao baada ya kustaafu kwamba yamezingatiwa kwenye sheria na kile walichokitaka?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bulaya, mbunge wa Musoma, mkoa wa Mara, sio Musoma, maana yake nitakuwa na mgogoro na Mheshimiwa Mathayo, kama ifuatavyo. Kwa bahati nzuri jambo hili liko ofisi ya Waziri Mkuu. Nafahamu mchakato wote ni kwamba kweli tulikuwa na mifuko hii ya hifadhi ya jamii ambayo inashughulikia mafao ya watumishi waliostaafu. Tulikuwa na LAPF chini ya ofisi ya Rais, wakati ulikuwa Waziri Mkuu. Tukawa na mifuko mingi, lakini tukaipunguza mifuko hii tukaacha michache ili iweze kulipa vizuri maslahi yao kwa watumishi waliostaafu. Na sasa tuna NSSF ambayo pia inashughulikia sekta binafsi na wachache sekta rasmi, lakini pia kuna PSSSF baada ya kuwa tumebadilisha sheria hiyo. Ulipaji wa mafao unaendelea, sio kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mifuko hii ilipoanzishwa tulikuta madeni mengi na makubwa. Kazi ambayo inafanywa sasa ni kulipa madeni ya wastaafu wa muda mrefu, na tunaendelea kulipa wale wanaostaafu ili angalau kukamilisha hili, tufike hatua tunaweza kulipa madeni pindi mtumishi anapostaafu na kuendelea kulipa mafao yao. Kwa hiyo mabadiliko ya sheria yapo na kanuni zilitengenezwa. Kwa sasa tunaangalia kama kanuni na sheria hizi zinaweza kutufikisha hatua mzuri ya kulipa mafao kwa wakati. Na tayari waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia kazi ya ajira na vijana ndio anasimamia jambo hili, na wakati wote amekuwa na vikao na mifuko hii ya hifadhi ya jamii ili kuhakikisha kwamba inalipa kulingana na wakati aliostaafu mtumishi, wale wa zamani na sasa walioko sasa. Ulipaji unaendelea, tunayo madai, lakini pia tunaendelea pia kupata changamoto za kutokamilisha ipasavyo kulipa wadai wote kwa sababu ya yale madeni. Serikali iliwahi kutoa fedha kwa ajili ya kuweza kuongezea uwezo wa mifuko yetu ili iweze kutoa iweze kulipa mafao, na kazi hiyo inaendelea. Kwa hiyo tutaendelea kufanya mapitio ya sheria hizo, na waziri wa nchi yuko hapa ataendelea kusimamia. Malengo yetu ni kulipa watumishi wote wanaostaafu kwa wakati, na hatua hii nina uhakika tutaifikia. Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, subirini kidogo, makofi yasubiri kidogo ili mumpigie akiwa ameshamaliza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa majibu kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Asante sana, muda wako umekwisha. Asante sana.